Aliyejivunja ama aliyevunjwa kwenye altari ya msalaba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. How do we reciprocate that? Sisi tunajikunja namna gani ili wengine waweze kufaidika kutokana na kuvunjika kwetu? Na ndio basi, ndugu zangu wapendwa, tunapovunja huu mkate wakati wa ibada ya misa takatifu ni kutukumbusha yale ambayo Yesu Kristo aliweza kuyapitia kwa ajili yetu sisi. Jambo lingine, wapi mshumaa? Leo ni katekisimu. Naomba niuwashe. Tukiingia kanisani tumebariki mishumaa, na hiyo mishumaa baadaye tuliweza kuiwasha. Kwa nini? Kwa nini tumeingia kanisani na mishumaa iliyowaka? Na msiniambie ni ya kutukumbusha wakati ubatizo wetu, sababu kuna wengine walikuwa wamebeba ubatizo. Kila mtu alibeba mshumaa ambao unafanya nini? Kuna mambo matatu ambayo tunayaona kwenye huu mshumaa. Mwanzo, kuna nta ya nyuki, the wax is there. Pili, wax peke yake haiwezi kawaka. Tunahitaji the wick, utambi huu ambao baadaye tunauwasha. And this is a clear resemblance of the life of Christ, ya kwamba the wax inasimamia mwili na damu yake Yesu Kristo. The wick ama utambi ambao tunawasha inasimamia the soul of Christ, roho wa Yesu. Na baadaye tunapowasha tunaonyesha kwamba ili huu mshumaa uweze kuendelea kunini? Kuangaza, tunahitaji the wax na tunahitaji utambi. Na hivyo pole pole tunaona ya kwamba huu mshumaa unaendelea kudidimia, kutukumbusha maisha yaliyotolewa msalabani kwa ajili yetu sisi. Therefore, in other words, tunasema kuhusu the body, the blood, wax, the soul, utambi, na baadaye huo mwanga ambao umewaka, tunazungumzia kuhusu the divinity of our Lord Jesus Christ. So, what do we receive in the Eucharist? Tunapokea mwili na damu, roho na umungu wake Yesu Kristo. Kwa hiyo mshumaa huu tunapoubeba, tunakumbushwa maisha hayo ambayo tunayapokea ama tunapaswa kuyashiriki kila wakati tunapoasha huu mshumaa, kutukumbusha maisha yake Yesu Kristo kwa ajili ya kukusaidia wewe na kunisaidia mimi. Hivyo tunapoishi kwenye dhambi, ndugu zangu, huu mshumaa unatuzungumzia? La, hautuzungumzii. Tunapoendeleza maovu, huu mshumaa unatuzungumzia? Mama Maria na Yosefu hawakuhitaji kwenda kutimiza sheria hiyo ya kutakaswa. Hawakuhitaji kwa sababu hawakuwa na dhambi. Lakini tunaona ya kwamba unyenyekevu wao ni jambo lingine ambalo tunapaswa kujifunza tunapoona ya kwamba hata Mungu anayewasilishwa hekaluni akijishusha kiwango cha kuweza kutambua sheria ambazo zilikuwepo. Meaning there is no one who is above the law. If Christ was able to observe the Mosaic law, sisi ni akina nani ambao tunasema sheria hatutaifuata? Ndio wakati mwingine unajiuliza, tunaishi katika nchi gani? Do we respect what we have put in place to guide us and to help us to live like human beings? Do we value each other, or there are guys who are actually above the law? Yesu, Mama Maria na Yosefu hawakujiona ya kwamba huyu mtoto tuliyopewa, na ndio hata tunasikia ya kwamba Maria akiambiwa kwamba upanga Wako ni mara ngapi upanga ulipenya moyo wa Mama Maria? Mara saba. To be precise. Unapoambiwa kwamba Herode anatafuta huyu mtoto amwangamize, hata unaweza tulia mtoto wako anapotafutwa ili aangamizwe na mtu ambaye ni adui wa huyo mtoto. Kama umenikataa, hata huyo mtoto utakaa na yeye. Mtu hawezi kukulazimisha ukae naye. Hamjambo? Wakati mwingine unaweza sema kwamba ilikuwa ni makosa nilijipata huko. Hii sisemi kuanzia leo mwanze hivyo. So wanapotelea Misri, walipotea kwa njia gani? It wasn't easy hiyo safari. Ndio umeleta mfalme wa ulimwengu huyu ambaye tunaambiwa kwamba atakuwa ni kuinuka na kuanguka kwa wengi katika Israeli. Walisema na wakapaza sauti wakisema kwamba aondoshwe, aondoshwe, auawe. Sisi tunaweza sema huyu father atolewe. Umesikia parokia zingine ambazo zishaisema hatutaki huyu father. By the time unafika ni kama tayari washajua wewe ni mtu ambaye hahitajiki kuwa pale, huyu mtawa hatumtaki. Lakini tunasema kwamba wacha tukutane mbinguni, tutajua nani alifika na nani hakufika. Tutajua ni nani alifika. Ushaijua wakati ambapo unazungumza za mtu zinakuwa tamu sana. Ukiongea za mtu, yule father anakaa hivi na hivi, hiyo itakupendeza ukiisambaza, lakini unajisahau ya kwamba nyani haoni kundule. Uliona mwenzio. Na ndio tunasema kama ni wanadamu wangekuwa na hukumu watu, hakuna mtu angeingia mbinguni, lakini ni Mungu ambaye anatuhukumu sisi. Mungu ndiye anayeona bidii na jitihada za kila mmoja wetu. Ndipo leo ndugu zangu tunaitwa, tafadhali tusimame imara, tuone ya kwamba tunayaishi yale maisha ambayo tuliyachagua ili kuwasilishwa kwetu na kupelekwa kwetu hekaluni kuweze kutusaidia kila wakati kutambua kwamba wewe na mimi tunapaswa kuendelea kuangaza maisha ya ndugu zetu ambao tunakutana nao katika safari hii ya kwenda mbinguni. Na tunapojiangalia kwa njia hiyo, ndugu zangu, safari hii itakuwa rahisi sana because we'll take care of ourselves. We'll continue praying for our brothers and sisters. We'll continue supporting them so that they can be able to live their vocation. God has called us into the vocation of Christianity. We cannot achieve this without valuing the life of prayer, without valuing the word of God, without valuing the sacraments that God has given us so that we can be able to live the life of Christ. Wanadamu tunaweza wajificha, lakini Mungu hatuwezi kujificha. Mungu anatujua. Kwa hivyo tukumbuke ya kwamba hii ni safari ambayo inahitaji kila mmoja wetu kuweza kujituma, na tunapojituma, ndugu zangu, mbinguni tutakutana. Mungu awabariki, tukutane mbinguni.